Mkoani Pwani tunaelezwa kuwa mgogoro wa ardhi uliotangazwa na halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kwamba umemalizika umeanza tena upya baada ya wananchi wa vijiji vya Magodani na Lugwadu kupitia tamko lao kidai wa kushirikishwa na halmashauri hiyo kufikia mwafaka huo, ikiwa wao ndio wamiliki halali wa viwanja hivyo. Aidha, wananchi hao wamewashutumu madiwani wa halmashauri hiyo kwa kumaliza swala hilo kwa njia ya kura na kusema kwamba haijawahi kutokea popote duniani jambo la kisheria likamalizwa kwa kupiga kura.
Wananchi wa vijiji hivyo walikusanyika kwenye eneo la shamba hilo lenye ukubwa wa ekari 775 wakisisitiza ni mali yao halali na kwamba hawatambui mwafaka baina ya halmashauri yao na mwekezaji kampuni ya Allied and Soap Industries aliyekubaliwa kumiliki jumla ya ekari 1750. Aidha, wanahoji ikiwa mwekezaji huyo ni mmiliki halali wa eneo hilo, iweje atoe viwanja 250 kwa halmashauri hiyo pamoja na sehemu ya mapato wanapouza viwanja 300. Wananchi hao ambao awali walifanya mkutano kabla ya kuelekea kwenye eneo hilo la mashamba wanadai kuwa hata ekari 1000 alizoidhinishiwa mwekezaji huyo bado hana uhalali nazo kwa vile hakuliendeleza kwa miaka zaidi ya 20 na kuliacha kuwa pori, tofauti na ekari 775 ambazo zimeendelezwa na wanakijiji hao kabla ya kuvunjiwa nyumba zao chini ya mgogoro huo.
Walioweza wamejenga, ambao hawajaweza mpaka sasa wamefanya maamuzi. Walioona kwamba sisi bwana hapa tumepewa fursa ya ardhi yetu ndio wamewapa watu. Sasa katika mazingira haya yamefikia mahali sasa yanatutatanisha, kwa sababu tulitegemea madiwani watalijadili shamba namba 271 na kulitolea maamuzi, na eka zile ambazo zinatuhusu sisi watu wachie tufanye shughuli zetu, lakini maamuzi yao wamezitolea maamuzi eka 750 kwa kumpa mwekezaji, tena kukiwa na michoro ya kupima viwanja. Tena habari ile ya kuendeleza sijui kiwanda sijui kulima haipo.
Sasa kwa hatua tulipofikia, mimi naomba, mimi kwanza ninasema nimeshawekwa ndani. Sijui mnazo habari hizo? Nimewekwa ndani mimi. Lakini nimesema mimi bila kuwekwa ndani zoezi haliendi. Mtawekwa ndani, mtawekwa ndani, mtawekwa ndani. Lakini sitokubali kulibadilisha neno kwa jinsi walivyosema. Lakini tufuate sheria.
Mkuu wa mkoa ameshathibitisha kwamba eka 750 ni za wananchi wa Lugwadu na Magodani. Taarifa zake zipo na tarehe zake ambazo ametoa kauli hiyo. Mheshimiwa Lukuvi ametoa hiyo taarifa. Kinachofanya mzunguko huu uwepo mpaka leo ni kitu gani? Ina maana tatizo hili wala haliko mbali, liko karibu kabisa hapa.
Wiki iliyopita halmashauri ya wilaya ya Mkuranga ilitangaza kumalizika kwa mgogoro huo baada ya kamati ndogo iliyoundwa kuridhika kwamba kampuni ya Allied and Soap Industries Limited ina umiliki halali wa eneo la ekari 1775, lakini kwa makubaliano maalum mwekezaji huyo ataipatia halmashauri mgao wa viwanja 250, asilimia 10 ya mauzo ya viwanja 300 na kuwajengea wananchi zahanati. David.